Anaongea sana, kwa nini hamumuulizi kuhusu hati ya nyumba? Hati inasoma jina la nani? Hati inasoma jina la nani?
Maana yake anawaambia wote waliojenga nyumba waonyeshe hati. Hamna mpumbavu atakaye kuonyesha hati.
Eh?
Hamna mjinga atakaye kuonyesha hati ya nyumba. Yaani hamna shetani, hamna mpumbavu wewe PTV atakaye kuonyesha wewe mtu hati ya nyumba. Hata siku hiyo moja. Hati ya nyumba sio kama jinsi kila mmoja anaiona. Hati ya nyumba sio kama pua au nywele kila siku utaenda kunyoa saluni na kinyozi atazishika. Hati ya nyumba ni siri kama ni serikali. Hati ya nyumba ni siri hata mle ndani. Hati ya nyumba kwanza, hati ya nyumba wewe unajua kwamba hata mle ndani kabisa mle hairuhusiwi kukaa kiusalama. Tatizo lake nyinyi hamjajenga. Ukijenga sawa bana, utavoleta wale watu maalum kuja kufungua nyumba yako kupigia dua, watakwambia hii hati itakiwa kukaa hapa. Kuna sehemu inakaa ile hati, na siwezi kuzungumza kwa sababu watu wengi akili hawana. Hata wewe ukijenga nyumba, kuna mtu huyu atakuja kuambia PTV hati ruhusiwi kukaa ndani. Ndio siku ya kwanza utashangaa kwa nini hati yangu mimi ruhusiwi kukaa ndani. Ukishajenga lakini ndio utajua hizo protocol. Kama hujajenga utaendelea kuteleza kama mlenda. Lakini ukijenga nyumba kuna mashehe wanakuja pale kupiga dua ili wewe maisha yako, kwa sababu unaweza ukajenga nyumba kesho ukaikimbia ikawa na maluelue tu. Umeelewa sijui. Na nyumba hizo nyingi zipo hapa mjini. Nyumba kale lakini mwenyewe amehama. Anapangisha watu. Hao watu wakija ndani ya mwezi mmoja miwili nao wanahama. Lakini huwezi jua hiyo nyumba ilitengenezwa kwenye mazingira yapi. Na nyumba zote zinajitokeza kwenye mazingira kama hayo. Nyumba kabla haijatengenezwa lazima ile sehemu itakatiswe. Lazima iombewe. Mumshirikishe Allah. Mungu, mimi najenga hii sehemu. Watu wengi wanakuja hapa, wengine wanakojoa mikojo, wengine wanatema mate, wengine wanachoma, wengine kuja kuroga pale. Hebu niondolee hii zahma ya hapa iliyokuwepo toka kipindi hicho. Mungu atakasa pana kwa peupe pale. Mjengo unasimama. Ukishamaliza lazima waje watu. Kama sio kukesha pale kupiga nini Ehe, maombi au kama padri shehe shehe.
Maombi.
Msahafu unafunguliwa mwanzo mwenga, watu wananguruma na madufu yanapigwa hivi kang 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 kang. Unajua zile ile yote sio sifa, no. Unamwomba Mungu. Unaweza kukaa kwenye ile nyumba ndo kafa maskini moja kwa moja. Yaani umejenga na ndo kafia hapo hapo na una hata 100 kwenda hata watoto kula utakuwa wali. Wewe unaona maisha hayo. Watu wamejenga nyumba safi, mwisho wa siku baada ya mwezi ana kazi. Na hapati kazi tena. Mpaka aje mtu mmoja ndo amgundue bana, wewe ulifanya hivi, ulifanya saa ngapi? Si ushapepea? Sio, unanielewa? Kwa hiyo wewe ipo siku utakuja kuambiwa yote tuliyofanya. Hii karatasi tunaiomba
Hati ya nyumba.
Hati ya nyumba. Yaani wanaamini kabisa huwezi kukaa naye wewe kijana mdogo kwa usalama wako. Sio, unanielewa? Sasa watu wengi hawafahamu. Mimi nimewapa shule tu kidogo. Hati ya nyumba sio kama kadi ya gari. Kwamba unampa bana, shika kadi ya gari nipe milioni 5. Na hiyo kadi ya gari inakuja fake. Sio original, original kanao mwenyewe. Inakuja copy. La kaweke benki, inawekwa sehemu kwenye kioo inatazamwa. Hii hati ya MENEJA Dingano, nyumba yake iko sehemu fulani. Hii hati ya Mwijaku, nyumba yake iko sehemu fulani. Haiguswi. Ukienda unakujua, mna mjengo huyo ametimba. Hati ya nyumba haikai ndani. Na hapa siri hiyo. Mlijenga vibanda nyo. Msije mkaja kuibiwa hapo hiyo hati mkaanza kulalamika, ametafuna panya wewe, hata anatafuta panya. Toka lini hati ya nyumba panya anatafuna? Toka lini hati ya nyumba anatafuna panya? Ujue una hati. Umejenga kwa ujanja ujanja utakuleta watu shida ili upate hela. Umeelewa sijui? Kwa hiyo Baba Levo aache kuambia watu haonyeshi hati. Sawa? Yeye tukimwambia tuoneshe kadi yale magari anayomiliki atatuonesha. Baba Levo.
Ana magari yule.
Si ana vigari uchwala vile. Sijui Crown, sijui nini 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 Corolla, sijui nini vigari vya 99 huko, sio bana. Sio mbaya, si yuko ndani kama wengine tu. Lakini ana kadi. Umesoma? Mwambini lile gorofa analokaa pale Mbezi pale ana kadi mpaka kesho anaambiwa atoe B 1.5, hana hiyo hela kutoa pale. Nyumba yake ya Tandale kila siku ukuta unaharibika. Umeelewa? Kwa hiyo Baba Levo kabla hajamgusa mtu boriti yake atoe kwanza kibanzi cha kwake yeye.
Levo ba.
Sawa. Anapomwambia sio amwambie Mwijaku tu, maana yake anawaambia wote waliojenga nyumba waonyeshe hati. Hamna mpumbavu atakaye kuonyesha hati.
Eh?
Hamna mjinga atakaye kuonyesha hati ya nyumba. Yaani hamna shetani, hamna mpumbavu wewe PTV atakaye kuonyesha wewe mtu hati ya nyumba. Hata siku hiyo moja, hati ya nyumba hata siku moja. Ukitaka nyumba tunauziana mimi na wewe hati benki. Tunaenda benki. Jamani hati hiyo ni nyumba nimemkabidhisha huyu. Pesa nipe hapa hapa, tukishamaliza mpeni hati yake. Sisi wafanya biashara tunavyojua. Biashara ya majumba hatumalizani majumbani. Ni ukinilipa pale Nikitoka hujamvizia benki, ingiza hapa, nikitoka hapa ninaondoka mimi tu.
Bwana, baada ya mambo kuwa ni mengi, Mwijaku kujenga mjengo wake na Baba Levo kutoa kauli yake kuzungumza kwenye press yake siku ya jana kwamba waandishi wa habari, mmemhoji Mwijaku kuhusu mjengo wake, mmempongeza Mwijaku kuhusu mjengo wake. Je, mmemuuliza hati ya nyumba inasoma jina gani? Nikaona nije hapa kwa meneja Dingano, alionaje kauli ya Mwijaku? Oh, alionaje kauli ya Baba Levo kudai hati ya nyumba ya DC Mwijaku kwamba hati inasoma jina la nani? Lakini pia ni sahihi mwanaume mwenzako, ni sahihi Baba Levo kutaka kufahamu hati ya nyumba ya Mwijaku inasoma jina gani? Nikaona bwana meneja Dingano atie neno, Baba Levo yuko sahihi kudai hati ya nyumba ya Mwijaku ama Baba Levo kazingua ama imekaaje hiyo? Kwa hiyo nadhani meneja Dingano ataweka sawa kila kitu ndani ya PTV Tanzania, channel yako pendwa kabisa, channel ambayo inakuletea mawe juu ya mawe kama kawa, au sio?
Unakuta mtu anadanganya, nimepoteza, nimeibiwa bilioni 4 ya ndege. Unajiuliza unaitapeliwa vipi bilioni 4? Ndio maana wanaishia kupanga kwenye majumba. Anadanganya na nyumba 300, kama bosi wako anadanganya na nyumba 300, we mtu ambaye shabiki yake lazima utakuwa wahovyo. Kwa hiyo muda mwingine simshangai Baba Levo lifestyle yake ilivyo, ameshapotea kimaisha. Ni kawaida kwa sababu watu wanaongozana nao ni watu aina gani. Mimi naongozana na watu kama Alikiba, Harmonize ambao watu wana focus. Harmonize kanaonyesha kasi lake anaolijenga, ile ni la tano. Anakwambia mimi sina nyumba nyingi, ni nyumba ya tano najenga. Lakini kasi anayojenga nyumba ya tano unaweza kusema ni State House. Kwa hiyo namuona kabisa. Kwa hiyo mimi nina wivu nikimwona yeye anajenga anaenda site, kwa hiyo na mimi napata wivu naenda site. Unamuona Jembe ni Jembe anajenga na unaenda site na unaenda site. Umeona Jembe ni Jembe Tegeta anachokifanya. Kwa hiyo mnashindana kwenda site. Sasa hebu imagine mtu kama Baba Levo yeye na bosi wake Mwambino wanashindana kwa kitu gani? Kufanya mapati, kuita wanawake, kukaa nao kufanya mapati ya nyumbani, ndio anachoshindana. Na ndio maana umekuta naye pia kaingia kwenye mfumo huo. Birthday anakwenda kufanya kwenye baa kubwa, anawaita watu, wanasema pale ni hela unapoteza. Ushakuona mimi nimefanya birthday? Kwa sababu Harmonize leo kuniambia hela yako yowekeza, kesho mimi sitakuwepo kwenye muziki. Nani atakusupport? Kwa hiyo akaniambia wekeza kwenye jambo la maana. Wakati nanunua ardhi nilimwambia nanunua ardhi. Akamwambia pambana mzee mwenzangu. Leo nimejenga, amekuja kuzindua. Ni funzo kwa vijana wengi. Ni funzo. Mfano kama apartment kama hii. Harmonize hapa ananong'oneza, akamwambia mchukue Dota Magari, mtoe kule mweke kwenye apartment hata hii ya mbele. Sehemu ya kumweka Matias mweke. Natamani kumweka. Lakini najiuliza nikimweka hapa atazidi kubweteka. Umeona? Kwa hiyo naona nimwache apambane. Lakini si hivyo tu. Nani ni mapua anajinafasi na mimi najenga, nitajenga nyumba kubwa. Nyumba haijengwi, nyumba sio kwapa. Yaani useme unainua tu mdomo hivi unajenga, unainua tu mdomo, haujengi hivyo hata siku moja. Hakuna mtu anayejenga hivyo hata siku moja. Ukijenga unakaa kimya. Kwa hivyo niwaambie tu nimefanya hivi kuwaonyesha Watanzania kuwa inawezekana. Ukiamua inawezekana. Kuwa na timu, tafuta timu ya maana. Acha, sio kila rafiki anafaa kwenda kwenye maisha yako. Lazima upunguze watu kama unahitaji mafanikio. Lazima watu wapunguze. Huyu sio kwenye maisha yangu, huyu sio kwenye maisha yangu, huyu kwenye maisha yangu, huyu kwenye maisha yangu, huyu sio kwenye maisha yangu. Kwa hiyo unachagua watu unaenda nao kwenye maisha yako na unaacha watu ambao hawaendi nao kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi nilichagua kwenye maisha yangu nitakwenda na King, nitakwenda na Harmonize, nitakwenda na fulani. Kwa sababu naona wana maono ninayoyataka. Sio lazima tu kila sasa hivi wasanii wote kila wanapelekeshwa na Mwambino kama vile kabisa. Mnajifunza nini kwake? Lazima uende kwa msanii ambaye unajifunza kitu kwake. Mimi nimekaa kwa Harmonize, nimejifunza ujenzi, nimejenga nyumba yangu. Ukiongozana na mtu wa sala nawe utakuwa mtu wa, ukiongozana na mtu muongeaji na utakuwa muongeaji, ukiongozana na mtu kwa mimi nimechagua kuongozana na mtu ambaye tunaendana. Kwa hilo ndio kubwa niwaambie ndugu zangu.
Kwa habari moto moto burudani, unaambiwa fuatilia, angalia PTV Tanzania. Naitwa Pacho Mwamba Tajiri. Mimi nafuatilia. Wewe je, unasubiri nini? Hebu tuwezetu PTV Tanzania, kiboko yao.